Halo. Habari zenu? Nimekuja tena. Sasa leo tuko na habari nyingine. Leo tuko na huzuni kabisa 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 kabisa. Sasa kuna kijana hapa. Unaona huyu kijana? Huyu kijana ambaye ako hapa, huyu kijana ambaye mnamuona hapa ni kijana mzuri kabisa, kijana ambaye mtanda ngumi kabisa na mchangamufu kabisa. Kabisa kabisa. Mnapomuona hapa, huyu kijana ni kijana ambaye ni mtulivu kabisa. Sasa iko hivi, huyu kijana alikuwa anataka kuoa na alikuwa amepata msichana mzuri kabisa, msichana mrembo, mtoto anakaa nyanya, Anakaa tomato, Lakini sasa shida ilikuja kutokea mahali. Mnamuona hapa ni mtoto mzuri kabisa, ni mrefu mpaka hata kuniliko. Sasa huyu kijana ambaye ako hapa, yule pipi ambaye alikuwa anataka kuoa, huyu pipi walipopatana na yeye, alimwambia kwamba yeye hana watoto na yeye bado ni virgin, hana watoto hata mtoto hata mmoja. Lakini sasa shida iko hapa. Sasa tumekuja hapa kwa sababu mambo imechemuka na imeharibika kabisa. Huyu bibi ambaye alikuwa anataka kuoa, tulikuja tukagundua kitu moja ya kwamba sio vile huyu kijana alikuwa anafikiria, sio virgin na ako na watoto. Sasa tulipanga hivi, tukapanga tuende kwa nyumbani kwa kina msichana ambaye ni bibi alikuwa mtarajiwa wa huyu kijana. Tulipofika huko nyumbani, nakwambia tuliona maajabu ya Petro, wacha ya Musa, tuliona ya Petro. Huyu msichana ambaye alikuwa anataka kuolewa na huyu jamaa, tulipofika pale kwa gate ya kina huyu msichana, tuliona tutoto tumekuja mbio. Tutoto tulikimbia, tutoto twingi kama sita hivi bwana. Tunakimbilia tukiitanga bibi mtarajiwa, mam, mam, mam. Alafu tulipoangalia hutu tutoto, hata kwanza tufanani. Ni kama yani kila mtoto ako na ndume yake, yani ako na baba yake. Huyu anakaa mweusi, huyu anakaa mweupe mweusi, huyu anakaa mzungu mweusi, huyu mwingine anakaa mzungu Mwafrika, huyu mwingine anakaa Mkisii Mjaluo, huyu mwingine anakaa yani kila mtoto anakaa tu sura yake. Na hiyo kitu ilitufanya tukashtuka kabisa. Sasa huyu kijana mwenye mnamuona hapa, huyu mwenye mnamuona, bro usilie, pole sana, usilie. Usilie bro, usilie bro, usilie bro. Huyu kijana usilie sana. Huyu kijana mwenye mnaona ako na huzuni kabisa. Huyu kijana alipoona hivyo, mimi sijui alitorokea wapi. Alikimbia bila mimi kujua na bila bibi mtarajiwa kujua. Sasa mimi nilijipata nimebaki peke yangu. Alafu pia huyu bibi mtarajiwa ako pale peke yake na wale watoto sasa, kwa sababu walikuwa wanamuita mama bwana. Sasa jamaa alikuwa anafikiria tu, aliambiwa yeye, bibi alimwambia yeye ni virgin na hana watoto. Hiyo kitu bwana iliuma huyu jamaa mnamuona hapa.
Hata saa hizi inaniuma.
Sasa sikiliza, penye shida ilitokea, na unajua ulifanya makosa sana kwa sababu ulikimbia ukaniacha mpaka ukafanya mwenyewe nikatafuta fare ya kurudi bwana. Na sikuwa na pesa ingine. Ulikosea sana hiyo, tafadhali, na usirudie siku ingine. Sasa mimi mwenyewe nilitafuta pesa ya kurudi mpaka kwenye tulitoka. Nataka kumaanisha nini? Kama wewe ni msichana, nyinyi ambao mko hapa, nyinyi wasichana nyinyi, kwanza wewe mwenye umevaa miniskirt wewe. Unaniona, unanisikia mzuri? Wewe mwenye umevaa miniskirt, nataka kusema hivi. Ukipatana na kijana, Ukipatana na kijana, umwambie ukweli. Umwambie ukweli kabisa. Usiende kuambia kijana ati wewe ni virgin, ati na hauna mtoto, na kumbe wewe ni Lake Victoria, Na uko na nursery school nyumbani. Umewachia wazazi nyumbani. Alafu unakuja kuambia ati kijana ati oh, I am still virgin, I don't have any child, ati oh, I am still very sexy. Sexy ya nini? Ambia kijana wewe uko na watoto 8 na kila mtoto ako na papa yake. Ama namna gani ndugu yangu? Pole sana bwana. Mungu atakurehemu, usijali bwana, usilie. Utapata bibi virgin ya ukweli.
Utanitafutia.
Asi mimi, wewe ng'ang'ana, wewe ni dume bwana. Sasa mimi nataka kusema kama wewe ni msichana, sema tu ukweli, mimi ni virgin ya ukweli na sina watoto. Hapata kama mtu kamekaa Lake Victoria bwana. Kama mtu bwana, Yani kila hata ng'ombe ina swim ndani bwana. Lake Victoria. Alafu kanakuja kuambia kijana ati I'm still virgin. As you can see me, I'm still virgin. I don't have a child. Pole sana ndugu yangu. Mjichunge bwana. Hata kama wewe ni kijana, mjichungeni sana bwana. Mimi nimemalizia hapo. Ambieni huyu ndugu yangu pole bwana, pole sana.
Niambieni.
Asanteni sana watu wangu kwa kunisikiliza. Na muendelee kushikilia vile nimewaambia. Kama wewe ni kijana, tafuta mtu ambaye ni mkweli. Kama wewe ni msichana, ukuwe mturu. Usikuwe mtu ambaye anatanganya na ovyo ovyo. Hata I'm still virgin. Bro, mimi niko na koti yangu bwana. Wacha kuniongeza ingine nitasikia joto bwana. Pole sana. Sawa, enda tutaonana. Asanteni sana watu wangu, tutaongea kwa majaliwa ama namna gani? Nashukuru sana kwa hii muda wenye mmekuwa hapa mkinitazama, kunisikiliza na mbarikiwe sana. Asanteni sana. Asante, asante, asante.